Leo tunajifunza furaha ya Bwana. Baba, asante kwa sababu maneno yako ni kweli, na asubuhi ya leo, mchana wa leo, yameweka matuo kwenye nafsi na mioyo. Hata pito hata mmoja, nafsi ya kila mmoja itaungwa na kuuishwa na kupandishwa madaraja 100. Utukufu na wewe. Amen. Sasa furaha ziko za aina nyingi, ila kuna furaha inayotokana na vitu au na mifumo iliyotengenezwa na kuzalishwa na wanadamu. Hiyo furaha huwa ni ya matukio, uja kisha uenda. Ni furaha yenye sababu. Haiwezi kutokea hiyo furaha mpaka kisababisho kimefanikiwa. Na hiyo furaha ndiyo wanaotumika nayo wanadamu. Kwa unamkuta leo anayo, kesho hana, mwezi mzima hana, miezi mitatu hana. Mwingine anaweza kukaa mwaka mzima hana. Ndio maana watu wameona fursa baada ya kutambua kwamba vile vizalisha furaha vya wanadamu havitoshelezi kuwapa furaha. Kwa hiyo wakapata fursa. Ndio maana unaona kuna watu wamebuni kuwachekesha watu, na mialiko ni mikubwa, watu wanakusanywa ili wachekeshwe, kwa sababu mcheko wa kiasili ni adimu, haupo. Kwa inabidi sasa mtu azalishe vituko ili at least mbavu ziinuke kwa majira fulani, huyu mtu ajione na mimi nilifurahi. Lakini hatuko hapa kufundishana furaha ya matukio, furaha inayozalishwa na mifumo na hali zilizotengenezwa na wanadamu, kwa sababu sio furaha kamilifu. Unamkuta mtu yule yule aliyecheka jana, leo hata mdomo hawezi kufunguka. Kwa nini? Anasubiri apate mfumo mwingine utakaomsaidia kuinua kicheko ndani yake, kwa sababu ndani yake kiasili hakuna mifumo inayozalisha kicheko yenyewe. Sasa leo nataka tujifunze furaha ya Bwana. Mwambie jirani yako, furaha ya Bwana. Kwa paka utanisikiliza mwisho, siongelei furaha inayotokana na mifumo ya kibinadamu, kwa sababu kama ningekuwa na haja ya kufundisha hayo, nitakiwa nikae pale chini, kwa kuwa furaha hiyo haimpeleki mtu popote. Leo nafundisha furaha kamilifu. Furaha ni maisha. Kwa maana ipi? Kama mwanadamu anavyohitaji oxygen apumue, ndivyo wewe mtu wa Mungu unahitaji furaha. Unapokuwa na hii furaha ya Bwana, unapokuwa nayo, ndipo unapomaanisha ninaishi.
Sasa ninaishi. Bila hii furaha bado hujaanza maisha. Sasa hii furaha sio kitu cha kusema niwe nayo nisiwe nayo nipo naishi. No. Hii furaha maadamu umeliita jina la Bwana, hii furaha lazima uwe nayo. Moja ya kitu utakiwi kupungukiwa nacho ni hii furaha. Oh God. Nitaongea tena. Moja ya kitu utakiwi kupoteza ni hii furaha. Moja ya kitu akitakiwi kuibiwa, kutokea ndani yako ni hii furaha. Moja ya kitu akitakiwi kugandamizwa, kukaa kwenye shinikizo ni hii furaha. Inatakiwa ionekane asubuhi, ionekane mchana, ionekane jioni, ionekane usiku, ionekane kwenye ndoto, ionekane utokapo, uingiapo, ionekane kila ulipo na kila ulivyo. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Mungu Baba anapoitambulisha hii furaha, haitambulishi kama kitu ambacho anatuomba tuwe nacho. Hapana. Anaileta furaha kama amri, kama agizo, kama amri, kama agizo, kama kitu cha lazima. Asubiri uchaguzi wako, anataka uwe nayo tu. Wafilipi 4 mstari wa 4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Sasa unaona anapolileta ili andiko ni kama anaagiza. Anaongea na watu wake akiwaambia furahini katika Bwana siku zote. Siku ngapi? Siku zote. Tena ninasema furahini. Kwa hakuna excuse ya kutokuwa na furaha. Hauna sababu ya kutokuwa na furaha kwa sababu neno la Mungu linakuagiza. Furahi siku zote. Wewe uliye katika Bwana, furahi siku zote. Umepata matokeo au hujapata matokeo? Una hela hauna? Aha. Una mtoto hauna? Hey. Umepata taarifa nzuri, umepata taarifa mbaya? Oho. Una nini hauna nini? Imekuwaje? Hey. Wamekutukana. Hey. Nini? Ahesabu nini unapitia, yeye bado amekomaa pale pale. Nasema pamoja na hayo furahi. Unapoiona hii furaha, chanzo chake akitokana mifumo ya wanadamu. Kwa wewe hautafurahi siku zote kwa sababu ya mifumo. Yeye amekuacha na mifumo yako, mifumo imeharibika, mifumo imesambaratika, taarifa ni mbaya, mambo hayajatokea. Yeye afuatilii nini kinaendelea. Yeye anatokea pale alipo, anakuja juu yako, juu ya mifumo yako, anakuambia furahi. Sasa hii furaha inatoka wapi? Na inawezaje kuja ndani yako? Inatoka wapi? Na inawezaje kuja ndani yako? Leo napoongea hapa, kwa 100% Kila mmoja ataanza kutumika katika furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi nini kimetokea, haijalishi una wakati mgumu, haijalishi unapita kwenye bonde la uvuli, haijalishi umekataliwa na kila kitu, haijalishi mambo hayajatokea, haijalishi nini kinaendelea, lakini leo furaha ya Bwana itakuwa ni jibu ya maisha yako yote. Tuangalie unaipataje, unaipataje? Moja kwa moja fungua pamoja nami Yeremia 15. Tutasoma hapo mstari wa 16.
Maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi.
Kwa hiyo maandiko yanatupa siri ya hii furaha ya Mungu inavyozaliwa. Asemi maneno yako yalionekana nikayasikiliza. Hapana. Wala asemi maneno yako yalionekana nikayasoma. Aongee hilo. Anasema maneno yako yalionekana nikayala. Oh God. Kuna tofauti ya kusoma neno, kusikia neno na kula neno. Unaweza ukasoma na lisiwe wewe. Unaweza ukasikia na lisiwe wewe. Lazima ufike point unachokisikia kiingie kwenye level ya kukila ulichokisikia. My God. Kwa mfano kama leo tunajifunza hapa furaha, unatakiwa ili neno ulile, ulile. Mtu huwa anakuwa kile alichokula. Kwa unatakiwa ili neno ulile liwe wewe. Oh God, sio kwamba nimelisikia nikaliacha, nikalisoma nikaliacha. Unatakiwa ukilisoma lifike kiwango umelila. Usiliache neno kitabuni. Hakikisha neno limeingia kwenye tumbo la roho yako. Muulize jirani yako, wewe una matumbo mangapi? Mungu amembariki mwanamke, mwanamke ana matumbo matatu. Haya matumbo yake matatu ni ya muhimu sana, yote yao yana function yote. Wewe kama mwanamke sema asante Yesu kwa kunipa matumbo matatu. Haya matumbo matatu utakiwi kutoyapa macho yako ili uyatendee makusudi yake. Wengi wanakuwa wepesi kutendea kazi tumbo la chakula. Wepesi. Kwa nini? Chakula kinadai. Na kesho hivi ni mfungo, Mungu anakuona. Chakula kinadai, unasikia tumbo kama linaongea lenyewe, linaongea. Kama limeenda shule, linaongea. Nataka kula, nataka kikiona mpaka ubuyu linataka. Nataka kula, nataka, akiona muogo pale anataka. Jamani. Muulize jirani yako, tumbo lako unahitaji kulibana sometimes. Kuna tumbo lingine la uzazi. Analo mwanamke la uzazi. Mtoto ukaa kwenye hili tumbo miezi 9. Kilipokelewa kitu hakieleweki, Kiko kama jibini. Kinateleza kama maziwa. Lakini kinapokaa ndani ya tumbo la mwanamke, hicho kitu kinaanza kukua, kinakuwa paka kinakuwa na umbo kamili, anaitwa mtoto kwenye tumbo la mwanamke.
Lakini tumbo la tatu ni tumbo la kiroho, halionekani kwa macho. Ili tumbo ndilo analozungumzia Yeremia. Nilipoyaona maneno yako nikayala. Kwa unapokula neno lina tumbo lake. Tumbo lake halionekani kwa macho, linaitwa tumbo la kiroho. Hili ndio tumbo mama. Ili tumbo likifanikiwa, basi matumbo mengine yote yamefanikiwa. Muulize jirani yako, hali yako ya tumbo la kiroho ikoje? Maana unajikuta matumbo mengine yote yanapata haki zake, lakini inapofika tumbo la kiroho linasahaulika. Linasahaulika. Sasa anasema mwanaume ana matumbo mangapi? Mawili. Haleluya. Ndio akasema sasa mama akasema matumbo tu ya wanawake. Mwanamume ana matumbo haya la chakula. Oh, njaa ya mwanaume usicheze nayo. Kama una mpango wa kuolewa, uwe pia mpishi. Bwana asifiwe. Mwanaume tumbo lake haliwezi kuagiza. Mko nyumbani lazima tukaagize. Akiumwa njaa ni papo kwa papo. Chakula lazima kipatikane. Haleluya. Oh God Jehovah. Sasa nataka niongee. Mtumishi wa Mungu Yeremia anazungumza chanzo cha furaha. Anasema nilipoyaona yale maneno nikayala, yakawa furaha yangu na shangwe yangu. Oh. Yakawa maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha baba, alipoyaona akayala. Yakawa ndiyo furaha yake, yakawa ndiyo shangwe yake. Sasa wewe niambie, una huruka gani? Huruka yako. Muulize jirani yako, hebu nipe huruka yako hapa. Ni huruka yako ipi? Melancholic. Pamoja na huruka yako, furaha ya Bwana haitazuiliwa na huruka ulionayo. Huruka yako umezaliwa nayo, lakini katika neno la Bwana huruka yako haitawekwa mbali na furaha ya Bwana. Pamoja na hiyo huruka, kicheko na shangwe ni haki yako na halali yako. Utacheka asubuhi, utacheka mchana, utacheka jioni, utacheka kwenye ndoto, utayacheka mabaya, utayacheka yajayo, utawacheka wanaokuinukia, utawacheka wanaokununia, utawacheka wanaokukamia mabaya. Wewe ni kicheko kwa sababu ulipolila neno likawa furaha yako na shangwe yako, na huwezi kuzuiliwa na chochote kuiachilia hiyo furaha kwa sababu imekuwa wewe. Oh, kama kuna mtu ana furaha na apige kelele kwa Bwana. Hii furaha yako chanzo chake ni mamlaka ya juu kupita mamlaka zote. Iko juu ya kila tabu, kila huzuni, kila tatizo, kila teso. Hii furaha ya Bwana ina nguvu ya kuzimisha kila tabu na shida, kila masononeko, kila aina ya msiba, kila aina ya kilio, kila aina ya sononeko, kila aina ya simanzi. Haitawahi kushindwa kwa sababu ni mamlaka iliyo juu ya mamlaka yote. Furaha ya Bwana kwa nguvu ya neno inayokuja kwenye maisha yako. Wewe umevuka. Oh. Aucheki kama mama yako.
Hapana. Wewe haucheki kama bibi yako, haucheki wewe kama babu wa babu. Wewe unacheka kama neno linavyocheka. Oh God, kwani ni furaha ya Bwana imezaliwa ndani yako kwa nguvu ya neno. Na waona watu waliobarikiwa na kicheko katika jina la Yesu. Utaandika maandiko mengine mwenyewe. Zaburi 119 mstari wa 111. Namba 2. Hii furaha inatoka wapi? Namba 2. Be serious. Kwa sababu leo lazima ukaanze kuishi furaha popote ulipo. Namba 2, kile kinachoweza kuzalisha furaha kamilifu. Namba 2 ni maombi. Maombi. Tutasoma maandiko haraka haraka. Yohana 16:24. Yohana 16:24.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Sasa haya maneno anaongea Yesu na anawaambia wanafunzi wake kwamba ndio mnapita, kuna mambo yatokea, lakini anasema hata sasa sijamuona mtu amekuja kuomba neno lolote kwa jina langu, sijamuona. Sasa ndo anawaambia ombeni, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Ombeni. Oh. Unaomba unapata, alafu pamoja na kupata pia unapokea package ya furaha timilifu juu ya yale uliyoomba ukayapata. Unapoingia kwenye madhabahu ya maombi, hautoki na kilio humo. Unapoingia kwenye madhabahu ya maombi, hautoki na mabaya humo. Anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu na ya ajabu ambayo hujawahi kuyajua. Kwa unapoenda oh Jehova, unapoingia kwenye madhabahu ya maombi unakutana na uwepo wake. Ule uwepo wake una majibu ya maombi yako na zaidi ya unachokiomba, lakini juu ya yote unajazwa furaha ya Bwana. Sio furaha ya wanadamu, unajazwa furaha ya Bwana. Oh, piga makofi kwa Yesu. Hayo sio ya Yesu, nataka ya Yesu. Furaha oye! Niwaone watu wenye furaha wakipiga kelele kwa Bwana. Unacho chanzo cha furaha. Utakiwi kuhimizwa, njoo uombe, njoo uombe, njoo uombe. Wakati duniani watu wanatafuta furaha waipate wapi? Waipate wapi? Wanakesha kwenye mabaa, lakini badala watoke na furaha wanatoka na ngeu. Watoke na furaha wanatoka na madeni. Watoke na furaha wanatoka na magonjwa. Lakini wewe umebarikiwa na akili zako timamu. Bwana anakuambia ingia kwenye maombi, utatoka na furaha timilifu. Wewe ni mshangao wa dunia kwa jina la Yesu. Acha kila mmoja aitazame furaha yako, amjue Kristo anayeishi. Nataka nikwambie, imefika majira huzuni haitaonekana kwenye maisha yako, wala sikitiko haitaonekana, wala simanzi haitaonekana, wala hautatajwa Mwanamke mliaji, kwa sababu furaha ya Bwana itakugubika majira yote, wakati wote, kwenye kila jambo, mpaka watoto wako wanasema mwanamke umebarikiwa, umejaa furaha, sijawahi kuona umeingia kwenye sikitiko. Hiyo neema na iachilia katika jina la Yesu. Sasa vitu vingine nitavitaja kwa sababu muda wangu hauniruhusu. Nitavitaja. Wewe utaandika hapo vitu vinavyoleta au mambo yanayoleta furaha kwenye maisha yako. Furaha timilifu, furaha ya Bwana. Kitu cha tatu ni praise and worship. Praise and worship. Hilo ni lango kubwa la kuzalisha furaha. Kwa sababu mahali pa praise and worship ni mahali ambapo uwepo wa Mungu unatiririka. Watu hawajui siri. Unajua sometimes unaweza kumkariri Mungu kwamba Mungu ana njia moja tu ya kufanya mambo. Mimi nakwambia kwenye praise kuna magawanyo ya mkono wa Bwana ya kutisha. Mungu anapotembea wakati wa praise and worship, hakuna mtu anaweza akapima, hayupo. Kwa sababu kwenye malango ya praise yeye anaketi kushughulika na maisha ya watu wake, anaketi alivyo na ukuu wake na uweza wake na vile utukufu wake wote ulivyo, anaketi kwenye maisha yako. Nani mwingine asimame? Ugonjwa gani usimame? Dhiki gani isimame? Huzuni gani isimame? Anakujaza kila utukufu kupitia malango ya sifa. Biblia inasema, tutasoma kidogo Zaburi 16:11. Zaburi 16:11. Tuwe hapo tusome. Tumefika. Tumefika. Moja, tusome.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Anasema, rudia tena.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Kwa mbele ya uso wake, mbele ya uwepo wake kuna nini? Kuna furaha za namna gani? Furaha tele, mito ya furaha uweponi mwake. Hakuna kitu hakiwezi kutokea. Kulikuwa na dada anaitwa Nuru, yeye sasa hivi ni mchungaji, amejoin Living Water. Alipopona hapa akarudi kwao Chalinze. Lakini ile neema ya kupona hakuipata kwa kuombewa. Hapana. Aliipata kwa kuijua kweli. Na alipoijua kweli ya sifa akaifanyia kazi. Huyu dada alikuwa ameathirika HIV positive. Na kulikuwa hakuna namna wakati ule nyuma. Sasa hivi virutubisho viko vingi mno. Wakati ule pale nyuma kulikuwa hakuna virutubisho. Kwa hiyo watu walikuwa wanaanguka tu, wanapotea. Huyu dada akawa amepata mkanda wa jeshi. Na alifika level CD4 zake zilikuwa 4. Kwa alikuwa anapata maambukizi. Kwa nini? Kwa sababu kinga zake zilikuwa zimeshuka kabisa. Kwa kila ugonjwa ulikuwa unampamia. Alikuwa na vipele mwili mzima, vidonda kila mahali. Alikuwa ameharibika mwili mzima. Akaja kwa Yesu hivyo. Lakini hatukumwekea mkono, tukamfundisha kweli. Akashika madhabahu ya sifa.
Yaweza kumuokoa na magonjwa ya kifo. Kwa akija kwenye ibada, yeye hakai kule ukutani wala. Wakisema sifa, yeye yuko hapa. Anataka kumuona mwimbaji huyu, yeye hapa. Kwake sifa ilikuwa ni shughuli. Mwambie jirani yako sifa ni shughuli. Mwambie sifa ni kazi. Alivua kila aibu, akasema mimi napona kwa kuwa yeye ataketi kwenye maisha yangu, na kwa sababu uwepo wake unanipa furaha tele na uwepo wake una uponyaji kwenye maisha yangu. Sasa mimi nataka kupona mbele zake. Yule akaamua, akasifu, akasifu, kila akasifu. Sisi tukawa tunashangaa, vipele vikaisha, vidonda vikakauka, tunamuona mwili umeongezeka. Akaenda kupima. Alipopima akaambiwa negative. Akakataa. Akaenda pengine negative. Akasema faili langu liko Muhimbili. Akaenda Muhimbili. Muhimbili alipotokea hawakujua kama ni yeye. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye kwenye mahesabu ya wanaosimamia watu wa magonjwa ya ukimwi alitakiwa ameshakufa. Alipotokea amekuwa mweupe, hana alama, amenenepa. Wote walipigwa na mshangao. Akapima, alipopima negative, wakasema hapana, wakapima negative. Wale manesi wa Muhimbili walikuja na yule dada mpaka hapa. Leo ni mchungaji yuko nani Chalinze. Watu wanaokoka kupitia yeye. Ndani ya sifa huwezi kupima kinachotokea. Ni lango kuu la mahudumio ya mbingu kwa watu wake. Usikariri kwamba utapona ukiombewa tu. Kuna majira kabla muombeaji hajaja, wewe tayari umeshapona. Oh, na haya majira ndio yamekuja sasa. Kuna majira kabla hujatolewa unabii, tayari kwenye wingu la sifa wewe tayari umeshapokea muujiza wako. Nataka nikwambie, usikubali kuwa nyuma nyuma. Tunaposifu maanisha. Usije ukafikiri wanajirusha rusha mambo ya kitoto. Mimi namwangaliaga mtu mzima yule Oyedepo, mtu mzima. Oh. Yule kama yule anasifu. Yaani wewe ni nani ukae? God. Sikiliza. Kuna siku tulienda Moshi, nilikuwa na Ade. Tukiwa pale kuna mama akawa na hudumu, akaanza kuelezea kisa. Akasema kwenye kanisa lake kuna mama ameokoka. Lakini huyo mama hapo nyuma alikuwa mchawi. Lakini pamoja na uchawi wake alikuwa bado anakuja nyumbani mwa Bwana. Na alikuwa na practice hizo kazi nyumbani mwa Bwana. Sikiliza. Sasa anasema kwamba wakati anaachilia hizo nyenzo zake za kiuchawi, wakati anaziachilia, anasema kwa wale ambao yani wamemaanisha, wanadansi, wanamsherehekea Roho Mtakatifu, anasema akiachilia huo uchafu wake, wale watu hawapatwi na chochote. Anasema vile vitu havifai kwa hao watu, haviwezi kuingia, havina kazi. Anasema lakini kwa wale ambao walikuwa tu wanaangalia, anasema nikiachilia vinawaingia. Sijakutisha kwamba ila tu nataka ukae sawa. Bwana asifiwe. Usipitwe na matendo ya Mungu ukatoka hapa unasema ibada ilikuwa nzito, ibada nzito. Eti ibada leo sijaielewa. Hivi wewe mwenzangu umeielewa? Oh.
Wewe ulikaaje mpaka ibada imekupita? Unatakiwa ujiachilie. Bwana asifiwe. Jiachilie. Sasa hatujiachilii mpaka hawa vijana sasa hivi wameanza, wametunga wimbo msijibane, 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 msijibane. Sasa kama tungekuwa tunajiachilia, hiyo tungo isingekuwepo na wakishie. Lakini sasa kila mtu akiimba, wakifika kikola sema usijibane, usijibane, usijibane. Sasa kwa nini ujibane wakati unatakiwa ujiachilie mbele za Bwana ili wewe ufaidike? Namuona mtu mwenye furaha katika jina la Yesu. Haleluya. Kitu kingine kinachozalisha furaha, maongozi ya Roho Mtakatifu. Maongozi ya Roho Mtakatifu. Kitu kingine kinachozalisha furaha ni mafunuo ya neno la Mungu. Mafunuo ya neno la Mungu ndani yako. Na kingine kinachozalisha furaha ni kulitafakari neno. Kulitafakari neno. Meditation of his word. Kulitafakari neno. Sasa tuangalie kazi za furaha. Kazi za furaha. Furaha ina kazi gani kwenye maisha yetu? Kitu cha kwanza, furaha huzalisha nguvu. Furaha huzalisha nguvu. Sio nguvu za ugali, nguvu za kimungu ndani yetu. Ukimwona mtu ana furaha, hiyo furaha ni silaha yenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Huyu mtu anavyoibeba ile nguvu, anafanana na nuru ing'aayo. Anafanana na nuru ing'aayo. Kwa kila kazi ya giza haifanikiwi kwenye maisha yake. Hiyo nguvu inavyomfanya awe nuru, inahakikisha malango ya giza yote yanaanguka mbele yake. Mtu mwenye furaha hapati ushindi kwa sababu amekemea. Ile furaha tu peke yake ni kibano kwa maadui. Sijajua kama naongea na kanisa la mchana. Ukiitwa Mkristo wewe ni kitu hatari. Mungu hakupi kitu kwa ajili tu kiwe kama toi. Kila Mungu anachokupa kina maana ya kufanya wewe kitu cha ajabu ya kutisha. Watu wanafikiri furaha ni ya kucheka cheka, lakini furaha inaenda zaidi ya hapo. Furaha, mashetani wote wanamuogopa mtu mwenye furaha. Unapokuwa na furaha usogeleki. Ni kama vile ambavyo oh God, unakuwa ni moto, moto uteketezao. Kwa chochote ambacho kiko kinyume na kusudi la Bwana kinapokusogelea kinateketea, kwa sababu wewe ni nguvu ya kutisha. Na iona hiyo neema inatembea nawe katika jina la Yesu. Na anasema tena, iona hiyo neema inatembea nawe katika jina la Yesu. Tutasoma maandiko. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Naomba usome sasa msomaji wetu.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Aha. Anasema kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu za nani? Hapa azungumzi furaha ya wazazi wangu. Furaha ya mshahara. Anazungumza furaha ya Bwana ni nguvu za nani? Ni nguvu zangu mimi. Oh, nataka ukiri hapo ulipo.
Sema furaha ya Bwana. Aha, utasema kwa sauti kama radi. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Ninatangaza mbele ya maadui wa Mungu wanaoinuka kinyume na maisha yangu kwamba hii furaha ya Bwana ni silaha ya kuangamiza. Hamtaniinukia tena, hamtaniweza tena, hamtanitokea kwa njia yoyote, kwa kuwa furaha hii ninayo siku zote. Hivyo hamtapata nafasi ya kuyaweka chini maisha yangu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Kwa wakati wewe unafurahi, maadui wanapigwa. Wakati wewe unafurahi, maadui wanahaha. Wakati wewe unafurahi, maadui wanakosa njia. Wakati wewe unafurahi, maadui wanaugua. Wakati wewe unafurahi, maadui wanapotea. Hiyo ndio portion unayotembea nayo katika jina la Yesu. Unahitaji kutembea na furaha ya Bwana, kwa sababu furaha ya kibinadamu haina kiwango, haina kiwango. Ni ya kuchekea meno tu, haina kiwango. Hamna adui anakimbia kwa furaha ya kibinadamu, lakini inapokuwa furaha ya Bwana ndani yako, kuna utambulisho, atmosphere inabadilika kwamba ni kama miali ya moto, hausogeleki. Lakini sio kwamba unaomba umefurahi. Aha. Sio kwamba umefunga umefurahi. Maadui wamewekwa chini, hawawezi kuinuka kwa sababu mtakatifu mmoja amefurahi. Ndio maana ukifika hapa lazima uhakikishe una furaha. Haleluya. Hakikisha una furaha. Hivyo unafurahi ni silaha zinapiga, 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 zinapiga. Jehova, unajikuta kwa furaha umeshinda vita zote. Zote zinazokuinukia umeshinda. Hiyo ndio neema imeachiliwa juu yako mchana wa leo. Namuona mtu mmoja kila akigeuka anashinda, kila akigeuka anashinda, kila akicheka anashinda, kila akishangilia anashinda, akipiga nderemo anashinda, vigelegele. Oh, haleluya! Apewe shangwe. Mimi nakwambia maadui wa Mungu wote wanaoifuata Living Water, tukiamua tukakubaliana hapa, tukatembea katika hii furaha, hakuna anayeweza Living Water tena. Maana kila adui atapigwa kutokea alipo. Hataweza kusogelea hii hema, atapigwa kutokea alipo. Oh God, itafika mahali, oh Jehova, wataanza kusema tuna nini na hao watu wa Living Water, wamekuja kututesa. Utaitwa mtesaji wa kila madhabahu za uharibifu kwa sababu ya furaha yako. Hiyo ndio neema. Mwambie jirani yako, ndio maana nakupenda wewe Bwana. Furaha ya Bwana usimama kama maombi yaliyojibiwa. Furaha ya Bwana usimama kama maombi yaliyojibiwa. Tutasoma kidogo hapa andiko, mtanielewa vizuri. Fungua Zaburi 37 mstari wa 4. Zaburi 37 mstari wa 4. Tusome mara moja.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Hebu rudia tena kila mtu asikie.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana asifiwe. Unaielewa hiyo statement? Hilo andiko ni la hatari. Anasema wewe utajifurahisha, utajifurahisha, unajifurahisha mbele za Bwana, unajifurahisha, unajifurahisha. Hujaomba, unajifurahisha. Vile unapojifurahisha, mbingu inakupa haja za moyo. Sio ulizoziomba. Mbingu inajua haja za moyo wako.
Wakati unajifurahisha mbele zake, zenyewe zinaona kitu sahihi cha kufanya kwako, ningekupa haja zako. Haja zako, muulize jirani yako, wewe unazijua haja zako? Sikiliza, Mungu Baba anajua haja zako kuliko wewe. Kuliko wewe. Wakati mtoto anaenda kwa baba yake, baba, naomba uje na pipi. Yeye baba anajua haja ya mtoto, na anajua haja ya mtoto sio pipi. Yeye mtoto huyu tu ana shauku ya pipi, lakini haja za kwako anayezijua ni baba yako aliyekuumba, yeye aliyekufia msalabani, aliyekununua kwa bei, aliyeishika hatima yako, anajua haja yako sahihi. Kwa wakati unajifurahisha, unajifurahisha, unajifurahisha. Haleluya. Wao wameshapata haja ngapi? Sikiliza. Bwana asifiwe. Naomba Theodora mmuoe. Msipomuoa huyu akaolewa nje, hapa kwenye nyumba ya Bwana itakuwa tabu. Nani? Benito, muone angalia kwa macho ya nini? Ajitokeze mmoja hapa amuoe huyo binti hapo mara moja, ili hali ya hewa itulie. Nimeenda Arusha. Kila mtu nipe namba ya Theodora, namba ya Theodora. Ukweli wanaume wote nimewanyima. Nimewapa tu wanawake wasilete usumbufu. Kuna wengine wanipigia kutoka Uganda, wananiambia Theodora, Theodora. Nawapa assignment mwezi mmoja. Sasa nyinyi mnatakaje? Yaani aende mahali pengine? Mnataka aende pengine? Wakati ni wa hapa, aende wapi? Muoe. Ukweli kwa sijapanga, lakini Roho wa Mungu anasema. Kadri unavyojifurahisha unapokea haja zako kutoka kwa Bwana. Usimkariri Mungu. Anza kujifurahisha, jifurahishe. Sio wakati unatakiwa ujifurahishe, wewe unakuwa mwangaliaji. Nani kakwambia wewe mkaguzi kwenye ibada? Nani amekupa certificate ya ukaguzi wa ibada ya Mungu? Wewe mwangalie yule, muone na yule. Ule mgusi utavunjika jamani. Kafanyaje pale? Jamani, hata angukia speaker jamani. Yaani wewe umekaa kule, nani kakutuma kuwa mkaguzi? Wenzako wanapata haja, wanapata haja ya mioyo yao, wewe unakagua maisha ya watu. Tangu umekagua my dear, Haleluya. Mwambie jirani yako, furaha ni fungu langu. Nitajifurahisha mbele za Bwana na haja zangu zitamiminwa. Mwambie tena, haja zangu zitamiminwa. Lakini furaha huleta afya Kwenye mwili. Furaha huleta afya kwenye mwili wote. Tutasoma kidogo maandiko. Mithali 17:22. Naomba tuwe hapo wote tuweze kusoma. Karibu msomaji wetu.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Nataka urudie tena.
Mithali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Kwa hiyo anasema a happy heart is a good medicine and a cheerful mind works healing. Bwana asifiwe. Moyo wenye furaha uliochangamka ni dawa, ni dawa. Mimi sijui kama unajua idadi ya magonjwa ya wanadamu. Kila mtu hapa anayajua magonjwa, lakini kwa sehemu. Magonjwa yanayowapata wanadamu ni mengi. Yesu alipigwa viboko 39 kuwakilisha makundi ya magonjwa 39. Kuna magonjwa huwezi kuyasikia kwenye nchi za joto, lakini kwenye nchi za baridi yanawatesa. Kwa magonjwa ni ya aina nyingi. Nakumbuka kuna majira alitokea mtu Loliondo, akasema yeye ana dawa amepewa na Mungu. Hiyo dawa anaimimina kwenye kikombe. Ukinywa hicho kikombe kimoja, haijalishi una ugonjwa gani unapona. Haijalishi una magonjwa mangapi unapona. Watu walisafiri kwenda Loliondo ni wengi, sio tu wa Tanzania, mpaka watu wa East Africa, West, wengi, na watu walikufa Loliondo wa kutosha. Nini kilitokea? Watu waliamini kwamba ukinywa kile kikombe unapona. Lakini watu baada ya kunywa kile kikombe walizidiwa na wakazikwa. Juzi kuna dada nilikuwa nimekuja kumwombea, alikuja hapa akaanza kuniambia dada yake alivyokufa kwa huzuni Loliondo. Akasema alizidiwa, kukawa hamna njia ya kumtoa. Anasema ni matope, hamna gari inaingia. Anasema nilikodi helikopta imtoe kule, lakini alikufa. Ile picha ya watu ambao hawakwenda na wale walioenda ni tofauti, na watu walioenda hawaongei. Lakini leo anazungumzia furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ni dawa nzuri, ni dawa nzuri. Nani anaamini kwamba furaha ni dawa ya kila ugonjwa? Kama watu walitoa imani kwa kikombe cha babu, ili neno la Mungu, yeye anayesema utaweka mkono juu ya mgonjwa utapata afya, ndio yeye anayesema furaha yangu ni dawa yako. Kwa unahitaji, oh God, unahitaji kuwa na furaha ili pingili zilizokaa katika msambaratiko zikae mahali pake, kiuno kilicholegea kinyooke. Oh God, migongo iliyokaa vibaya ikae vema, miguu isiyokuwa na fluidi ipate fluidi. Oh, nakwambia vimbe ziyayuke kwa sababu ya mamlaka ya furaha ya Bwana ndani yako, kwa sababu furaha ni dawa. Kuna magonjwa, hayo magonjwa yanatengenezwa kutoka kwenye damu. Ukumbuke damu Inatengenezwa kwenye mifupa. Magonjwa yote yanayozaliwa kwenye damu lazima uyatibie kwa antibiotic. Lakini antibiotic unapoitumia ina side effect. Kwa sababu na yenyewe ina sumu zake. Neno linasema furaha ni dawa nzuri kwa mimi na wewe tulioinuliwa katika furaha ya Bwana. Maana duniani hawana furaha ya Bwana, mimi na wewe tuna furaha ya Bwana iliyotokana na mamlaka ya neno, ambalo neno lina uzima. Ndani ya hii furaha yuko yeye, uwepo wake umo ndani ya hiyo furaha ili kuponya, kuganga na kuuisha. Hakuna ugonjwa ambao hautaondolewa kwa mamlaka ya furaha. Oh God Jehovah, mpigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Nini unasikia ni kichomi? Nini unasikia kinainuka? Nini kinaruka ndani yako? Nini hakiko sawa ndani yako? Ingia kwenye kujifurahisha. Jifurahishe, jifurahishe. Ni tendo la imani, ni ibada mbele za Bwana. Uwepo wa Bwana ndio unaojidhihirisha hapa ili kuponya na kuuisha. Sio kazi ya mwanadamu. Naona watu wanaopokea uponyaji kwa neema ya furaha katika jina la Yesu. Hautatoka kwenye nyumba yako kabla hujapona. Utakuwa umeshapona kwenye chumba chako cha siri. Ukitoka ndani una ushuhuda kwamba nilipojifurahisha muujiza ukazaliwa. Najisikia kuchangamka, najisikia mwili mwepesi, nasikia mzigo umeondoka, nasikia vimbe limeyayuka, nasikia kichwa kiniumi, asa zimepotea, nasikia asthma haipo, nasikia pressure haipo. Hey, sheketarabaza kataya. Mungu amekupa furaha ili uishi maisha ya kimuujiza. Shida unaiona furaha ni nyepesi, alafu unaona tatizo lako ni kubwa. Yaani ukiweka furaha na hili shida. Hey, alafu ukawa na mareference, ili gonjwa limuua fulani, likamuona fulani. Hey, nibakie hapa tena na mimi nife? Hapana, hautakufa, utaishi ili asimulie matendo makuu ya Mungu. Leo nakupanda kwenye neema ya furaha. Ninakuingiza kwenye neema ya furaha. Ninakuamuru ukaiamini furaha. Ninakuamuru ukatumie furaha ikupe afya yako kila siku. Hallelujah. Oh, glorious Father. Ningekuwa na muda ningewapa shuhuda zangu. Jehova, furaha zinavyoniponya. Kuna siku niliwahi kuumwa mimi, niliumwa. Kilichotokea pale hamna mwanadamu anaweza akaelewa. Kwa nilifika stage siwezi kukaa, siwezi kulala, siwezi kutembea, siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote. Tumbo likawa kama kuna mtu ameingia akachukua kisu akakata kila utumbo akaweka pembeni. Watu wakanisii, nenda hospitali. Roho wa Mungu ananiambia ukienda hospitali you are dead. Naambia Roho wa Mungu nafanyeje? Anaambia ingia kwenye furaha. Nakwambia katika hali hii naingiaje kwenye furaha? Sasa furaha ya Mungu haiangalii mazingira. Nikajifurahisha. Bwana asifiwe. Nikajifurahisha, nikaanza kuimba, nikaimba, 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 nikaimba. Unajua niliimba kwa uwezo wangu wote. Nilikuwa natamani hata mwezi usikie ninavyoimba. Niliimba kwa sauti yote. Sikuelewa nini kilitokea, lakini nijikuta nimelala na nimeamka, sina ugonjwa wowote, sijisikii kibaya chochote, niko sawa kabisa kama nimezaliwa. Naiona neema ya furaha ya Bwana. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Lakini furaha ni mng'ao wa uso.
Furaha ni mng'ao wa uso. Tunaangalia kazi za furaha. Furaha ni mng'ao wa uso.
Bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka.
Rudia tena mara ya pili.
Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka.
Sasa moyo wa furaha unachangamsha nini? Hebu angalia uso wa jirani yako ulivyochangamka. Lazima uelewe, mwana wa Mungu, kilichomo kwenye moyo wako huwa kinakaa kwenye uso wako. Ukitaka kujua moyo wako ni hali ya uso wako ulivyo. Ndio utakuta mtu ana matatizo matatizo yote ukimuona yule, yani amekaa uso, matatizo yote alionayo yamekaa kwenye uso wake. Vipi mtumishi? Vipi? Sio kwamba ameona moyo, kaona kwenye uso. Mtumishi, imekuwaje? Mtumishi, uko sawa? Mtumishi, nini kinaendelea? Kwa nini? Matatizo huwa yanakaa kwenye uso. Mwangalie tena jirani yako uso. Lakini uso wa muamini ni Injili. Uso wako ni Injili. Uso wako unatakiwa utangaze habari njema. Unatakiwa useme vile Kristo alivyo. Uso wako. Haleluya. Mtu akiona uso wako auone utukufu wa Kristo. Sio matatizo. Matatizo mahali pake ni chini ya nyayo zako, sio kwenye uso wako. Kwa hii furaha ya Bwana ukunjua uso. Uso unakunjuka. Uso haukunjuli kwa poda. Hizi poda na zina mambo, kwa sababu poda zina layers. Unaweza ukaweka tu layer moja, lakini mtu unaweza ukaenda layer mbili, ukapiga layer tatu, ukipiga layer nne unakuwa sio wewe. Mtu amekaa hapo anasema yule ni Agnes, yule nani, mbona simjui? Uso sio wake, layer nne. Pua hii imekuwa sasa imekuwa sio ya kwake. Unanielewa? Hizi nyusi sio za kwake. Shavu limetengenezwa sio la kwake. Hapa zimepigwa layer nne kabla ya uso wake. Lakini kupaka poda uso ukameremeta haimaanishi una furaha. Ni uso unang'aa, lakini kinachoashiria kwamba una furaha ya Bwana ni kile kitu kizuri kinachokaa kwenye moyo wako kikae kwenye uso wako. Na mimi nakushauri mtu wa Mungu, ukipiga layer nne hapa, kwa sababu kuna mwingine alifika point watu hawajui uso wake, anapiga layer nne asubuhi, alafu anapiga layer tatu jioni, watu hawajui uso wake. Lakini sasa uso unatakiwa upumue. Kwa hiyo unapumulia wapi? Pumzi zikitoka zinakutana na simenti imepigwa kwenye uso hapa sawa sawa. Unaanza kushangaa mtu mguu wake, mguu kijana, uso umechoka. Why? Ni kwa sababu yale mabandiko yanayotaka kutengeneza uso wa plastiki, ili azuie isionekane matatizo alionayo moyoni. Nataka nikwambie matatizo ya moyoni yanaondolewa na furaha ya Bwana, sio kubandika sura bandia. Unaweza ukabandika sura bandia kwa kujifurahisha mara moja moja, lakini jitokeze watu waione makeup ya Roho Mtakatifu kwenye uso wako ukiwa na furaha tu, unayo furaha tu ya kutosha. Haleluya! Shangilie Roho Mtakatifu. Lakini furaha ni nguvu ya kuyashinda majaribu. Yakobo sura ya kwanza Anazungumzia furahini mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali. Umeshapapata?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, hakuna mtu anapanga kuingia kwenye jaribu. Kwa mfano kama mimi hapa natembea, kumbe hapo mbele kuna shimo lakini limefunikwa, sijajua. Sasa naenda hivi ghafla dibwi, niko ndani ya jaribu. Anasema nikijikuta nimeangukia kwenye jaribu, mimi natakiwa nihesabu hiyo ni furaha tupu. Sasa anazungumza nini kazi ya jaribu? Jaribu inakuja kuua. Angalia kwenye Bible yako, watu wote walioangukia kwenye majaribu, angalia utukufu wao. Ukimtanguliza tu Yusufu, aliingia kwenye jaribu zito, lakini bila ile jaribu, ule mlango wa kukaa pale kuwa msimamizi kama waziri mkuu wa taifa la Misri usingetokea. Lakini jaribu ndiye liliweka mlango wa kuingia mahali pa juu. Oh God, tunapoingia kwenye majaribu oh, ili tuyashinde yale majaribu, ili tumuone Bwana ndani ya majaribu, ili tuone utukufu na tusiathirike na ile jaribu, unatakiwa uwe na furaha tupu. Muulize jirani yako, umewahi kujaribiwa wewe? Umewahi kuanguka kwenye jaribu lolote? Hebu niambie jaribu lako. Usimwambie kwamba uliunguza mboga. Au uliangusha 10,000 yako. Jaribu likitokea lina nguvu, maana linakuja kutafuta kutoa kwenye imani. Lakini Bible inasema sisi hatuna budi kufurahi. Hii furaha ya Bwana ndiyo inayotupa kufurahi tunapoingia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa sababu kazi ya jaribu, jaribu ni shule ya Mungu, ni shule. Mimi niliwahi kuingia kwenye jaribu moja. Nimepita kwenye majaribu mengi. Siku moja nitakuja kuhadithia majaribu yangu hapa. Niliwahi kuingia jaribu ni jepesi, nawaambia hili. Niliwahi kuingia kwenye jaribu moja la kupoteza hela. Ile jaribu lilikuja ili Mungu anitoe kwenye ujinga. Kwa nini? Nilikuwa sitaki kutoa zaka. Nilikuwa sitaki. Nimechukua hela yangu nikasema hii hela simpi Mungu, simpi. Yaani najiambia simpi, simpi. Naenda kutengeneza jiko langu. Nataka jiko langu la mimi la kisasa. Niweke tiles kwenye jiko langu, kuwe na makabati, kuwe na mabomba mazuri, watu wakija wanaona nyumba ya mwanamke. Hata kwenye jiko baya baya, hela napata, Mungu sikupi, sikupi. Mungu akaniangalia kutokea mbali. Haya, nikachukua hela zote. Nikaziweka kwenye pochi, nikaanza kuhisi hizi hela zitaibiwa. Mimi mwenyewe hapo nikazitoa, nikazichukua hela zote nikaziweka hapa. Nataka nifanye, nazihisi. Nikitembea nazihisi, nazihisi. Nikapanda basi. Wakati nimeshuka nikagusa hapa, sina hata senti. Nilishika hivi hapa, sina hata senti. Nikajifanya komando, nikapanda basi la nyuma yake, nikakimbia mpaka Tegeta. Kufika Tegeta nikashuka komando pale, Nikaingia kwenye ile basi ambayo hela imedondoka, imepotea. Nikaingia nikasema, Konda, umechukua hela yangu, umechukua. Konda anasema, mama, kuwa mtulivu. Hela gani? Yaani wakawa wananishangaa. Mungu akaanza kunifundisha. Niliishi huo mwezi na mpaka leo na adabu. Sihitaji mtu anihimize kutoa fungu la 10. Uhitaji mpaka upite ili uweze kumtii Mungu. Ila kuna vitu Mungu anakupitisha mahali fulani ili uwe kile kitu anataka uwe. Kuna vitu vingine huwezi kutoka. Kwa hiyo kuna mahali lazima upite. Kuna utukufu huwezi kuingia. Kuna mahali lazima upite. Kwa majaribu ni portion, ni portion. Yaani ukipita kwenye jaribu sio Mungu hakupendi. Anakupenda tu. Unatakiwa ufurahie hayo majaribu. Na unapopita kwenye majaribu usianze kusema shetani kwa jina la Yesu. Sio shetani, hilo ni jaribu. Lazima ulishinde. Bwana asifiwe. Haleluya, piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Yamefika majira ya kutembea na furaha. Yamefika majira. Hakuna chochote unachoweza kufanya kwa Mungu kama hauna furaha. Hakuna chochote. Sisi hapa wote ni watumishi wa Mungu. Hamna kitu utamfanyia Mungu bila furaha kikawa na matokeo. Hakipo. Hata kutoa lazima uwe na furaha. Usipokuwa na furaha, dhabihu yako haijapata kibali. Mungu anataka umtolee kwa moyo wa ukarimu, moyo wa kupenda na moyo wa furaha. Hivyo ndio vitu unabeba sadaka yako. Kwa sababu Mungu hali hela, anataka moyo. Hakuna kitu utafanya kwa Mungu bila furaha kikapata kibali. Ndio maana nataka watu wake wawe na furaha ili wanapotumika watumike kwa faida. Unapokuja kwenye ibada unakuja kwa furaha. Unapomchezea kwa furaha, ukiwa kwenye maombi kwa furaha, ukienda kufanya matendo mema kwa furaha, ukienda kuhubiri kwa furaha, ukiishi na watu kwa furaha, kila kitu inakulazimu uwe na furaha. Leo furaha ya Bwana ikamilike ndani yako. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sema, ewe furaha ya Bwana, yamiliki maisha yangu. Mito ya furaha miminika juu yangu. Ewe roho ya furaha, nijaze leo, nijaze leo moyo wangu, shauku yangu i mbele yako Bwana. Ninywe mito ya furaha, ninywe mito ya furaha, ninywe mito ya furaha. Nataka upige kelele.